اللي تعرف هذه الحرمة موجودة في غليل خلف مستشفى الجدعاني، في غليل خلف مستشفى الجدعاني. هي تعبانة شوية، رجولها شوية تعبان هنا، رجولها تعبان شوية، رجولها. كينيا صح؟ كينيا ايش اسم؟ كينيا، انت كينيا، ايش اسم انت؟ هي ما تقدر تتكلم يا اخوان، انشروا في الجروبات عشان اي احد يشوف. يلا طيب، جزاكم الله خير. خلف مستشفى الجدعاني.
Guys, habari zenu? Mimi niko mzima sana, ninashukuru Mungu. Mungu ni mwema. Niko mzima pamoja na familia yangu, bado nainua jina lake Mungu. Ya, Mungu ni mwema. Watu wangu, kila unapokaa, unaposimama, unapotembea, unapotoka, unapofanya kazi yako, tuombee watoto wetu, tuombee watoto wetu. Watoto wetu wamebaki, wanahangaika, wanateseka. Tuombee familia hizi zenye zinateseka. Ukienda kwa maombi, ombea, ombea nchi yote, ombea hii dunia yote, maana kuna wale wanatamani tu hata wapate chakula, hata wapate mahali pa kukaa, hata wapate tu kibarua ya kuosha choo, hata wapate tu mtu wa kuwapea hata maji peke yake, hawapati. Na mimi nashukuru Mungu, maana hao Waarabu kuna wale wazuri, kuna wale wabaya, na hatuwezi sema wote ni wazuri na hatuwezi sema wote ni wabaya, hapana. So kuna hii video hapa, naona kama huyo Mwarabu ameonyesha upendo, ametuonyesha mwenzetu anateseka, anahangaika, miguu zimekataa mpaka kutembea, anajisukumia tu chini. Na kuna wengine tuko kwa manyumba, hatuna msaada wa kutoka kwa nyumba tuende tusaidie mwenzetu. Hatuna ruhusa ya kutoka hata kwa geti uende uone mtu. Watu kama hao ni wale wa kutoa maombi, ifikie kila mmoja apate usaidizi. Mungu amguze apate usaidizi. Na wale wenye wako nje au wako na right ya kutembea, na sio kutembea kwa uhuru ni kama uko nyumbani kwenu, hapana. So hapa ni kusaidiana kwa maombi, na huyu msichana kama ako na watu wake wajaribu kumsaidia, wajaribu kama unajua mahali, kama unajua kwao unamjua, jaribu kufikisha ripoti kwa kila mmoja, huyu msichana apate haki yake, apate kurudi kwao. Kama ni miungu ya kwao apate kupona, na kama ni kuna kitu amefanyiwa kwa mwajiri wake penye ametoka, pia Mungu afanye nini? Amsaidie afike nyumbani, apate usaidizi, apate matibabu. Ni labda ni mzazi wa watu, Mungu amsaidie afike kwa familia yake.